Wakiamini hawawezi kupata viongozi wao kwa njia ya kura, hawataenda nyumbani kukuna nazi na wake zao. Wakina mama hawataenda nyumbani kulia. Hichi kizazi kitaanza kufikiria njia nyingine ya mabadiliko, na mataifa mengine yameingia kwenye civil war kwa sababu ya lugha na fikra kama hizi. Nini kifanyike? Nini kifanyike kwenu? Tarehe 26 unapoenda kupiga kura, usiende mwenyewe kituoni. Kila mtu ananisikiza leo, tafuta kura 50. Hatumchagui huyu. Meya amesema mambo tuliyofanya. Tukiwaambia mambo ambayo tumefanya, nyinyi mashuhuda. Barabara za lami mjini, nyinyi mashuhuda. Lakini hata kama tusingekuwa tumefanya mambo haya mnayoona kwa macho, sisi tukukubali kuwa wapinzani kipindi hiki cha risasi, hiyo ni heshima kwamba tunapenda wajukuu wa taifa hili. Ndugu zangu, sio rahisi. Mimi nimekaa Nairobi muda mrefu, takriban mwezi, namuuguza Mheshimiwa Lissu. Namuona Lissu analishwa, anapumua kwa mirija. Kosa lake nini? Sio mwizi, kusema ukweli hadharani. Jana nilikuwa naangalia TV kwenye mitandao, namuona mama anafukuzwa kazi hadharani. Mama anaulizwa, niambie hela ya road fund ililetwa kiasi gani? Mama anasema, Mheshimiwa Rais, sikumbuki, wacha nimuite anayeshughulika na mambo ya fedha ambaye ni mkurugenzi kwenye idara ya fedha, ili aje atoe maelezo kamili. Naogopa kusema uongo, Mheshimiwa Rais. Mama akaongea kwa unyenyekevu kabisa. Mheshimiwa Rais, naogopa kusema uongo, naomba nimwite aliyeko chini yangu, mimi naongoza idara mbalimbali, hawezi kutoa takwimu sahihi. Unamjibu nani hivyo wewe? Wewe unamjibu nani hivyo wewe? Mimi? Baada ya muda mama akafukuzwa kazi. Hawa ndio wana hii kura. Maana yake ni kwamba yule mama kuwa na makosa na kuonesha hasira ni wakina mama, kura hiyo mnaileta kwa Moses. Ndugu zangu, juzi nilikuwa magereza mimi. Magereza. Mahakamani. Wakili Mwale amekaa magereza miaka 7, jaji anamwachia. Anasema huyu mtu mmekaa miaka 7, amkamilishe ushahidi namwachia. Jaji akawauliza waendesha mashtaka wa jamhuri, naomba nikimwachia msimshike. Wakala kiapo, wakasema hatumshike tena. Miaka 7 amekaa jela, kesi haiishi. Vaa hiyo nafsi wewe. Una mtoto wako, mama yako, shangazi yako amekaa jela miaka 7, kesi haimaliziki. Utajua kwa nini unapaswa kupigia kura upinzani. Kama hajakukuta yatakukuta, ili mradi unaishi katika taifa hili. Ameachiwa, ameondoka mita 3 kutoka mahakamani, amekamatwa. Leo amepelekwa mahakamani, amesomewa mashtaka yale yale, herufi ile ile aliyosomewa miaka 7 iliyopita. Nilimkuta magereza, akaniambia, mheshimiwa, moyo wangu unauma, nimeshindwa hata kuzaa, natamani watoto. Miaka 7 kesi hii. Sheponda ameenda Dar es Salaam, Nairobi, anamsalimia Lissu, amekuja Dar es Salaam, ameongea na vyombo vya habari, anasema taifa linakwenda pabaya, wabunge wanapigwa risasi hadharani, nani atapona kama Lissu anapigwa risasi hadharani wewe? Sheponda akakamatwa lock up siku 2 3 bila dhamana. Kwa nini ametoa kauli ya namna hiyo? Siku tukinyamaza mtatafunwa kuliko wale perege. Siku tukivunjika moyo na kwa pia, siku tukiogopa kama nyie tukarudi nyuma, mtatafunwa kama korosho nyie. Na ili tusinyamaze, onyesheni kwamba hii kazi tunaoifanya mnaielewa.